Ndio furaha yao wanapotangamana katika hafla kama hii, wanapowaona wenzao wenye changamoto kama zao, kunawapa faraja na fursa ya kuikubali hali yao. Haki za watu hawa zimelindwa chini ya kifungu cha 54 cha katiba ya Kenya, lakini bado wanapitia changamoto si haba.
Mr. President, I don't know how much time God has for me on this earth, but when my eulogy is read, I would like to be remembered as this person who in her lifetime wished to see persons with disabilities treated with the dignity and respect they deserve. I would like to witness persons with disabilities experience the joy of living.
Akizungumza katika hafla iliyowaleta pamoja watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Kirinyaga, mkurugenzi wa watu wanaoishi na ulemavu Mary Mwaniki anamsihi Rais William Ruto atangaze unyanyapaa kwa jamii hiyo kuwa janga la kitaifa.
You, Mr. President, because at a stroke of a pen on an executive order, you can declare war on disability stigma as the greatest hindrance towards any of our achievements. Mr. President, it will not be the first executive order. It has been done on HIV AIDS. It has been done on fistula.
Kulingana na Mary, watu wanaoishi na ulemavu wametengwa hasa katika masuala ya elimu na ajira. Kubaguliwa huko kumedaiwa kumewafanya wengi kuwa na msongo wa mawazo pamoja na matatizo ya kiakili. Katika kaunti ya Nairobi, viongozi wamewasuta wazazi kwa kuwaficha wana wao wenye changamoto hizi. Kulingana nao, uamuzi huo unawanyima fursa ya kupata misaada kutoka kwa serikali.
Serikali barabara zimeharibika, county government barabara zimeharibika huku mtaa mtaa. Walemavu wetu wanateseka wakati huu. Hata mkutano kama hiyo hawajakuja wengi kwa sababu kumenyesha, watu kutoka kule ndani ni shida.
Zinajengwa kama hizi low cost housing, they are building 2500 units hapa ili ziweze kukua friendly to people living with a disability na waweze kuwapea some consideration.
Walizungumza haya wakati wa hafla ya kutoa hamasa kwa watu wanaoishi na ulemavu huko Embakasi, ambapo pia wanahisi ni wakati umewadia wa kusisitiza ujenzi wa miundo msingi faafu kwa walemavu. Nikiripotia K24, mimi Electin Odera.